Ni siku nyingine tena na muda mwingine tunakutana kwenye simulizi yetu hii Inatosha Raisi. Leo tupo katika sehemu ya 12. Basi ningependa tuweze kukumbushana pale tulipokuwa tumepita katika sehemu ya 11 of course. Katika sehemu ya 11 tulikuwa tumeona pale ambapo Flora tayari kwa ameshakwenda kukutana na Mheshimiwa Rais na Rais aliweza kumweleza ya moyoni binti Flora. Sasa wakati amerudi nyumbani pale aliweza kumkuta Hansi. Na tukujua ni kitu gani ambacho kiliendelea, kwa sababu Hansi alikuwa ameshampigia sana simu Flora, lakini simu ile haikuweza kupokelewa. Basi mpenzi msikilizaji, tuweze kuungana katika sehemu hii ya 12 tujue nini kiliendelea. Je, Flora atakubaliana na kile kitu ambacho ameelezwa na Mheshimiwa Rais ama atapinga? Kwa sababu Flora alikuwa amepewa siku moja aweze kufikiria. Nikukaribishe sana, naitwa Victor Dismas ambaye ni msimuliaji wa simulizi hii. Nambari yangu ya simu ni 0716 6162 79 na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Basi kama wewe bado haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, usiache kufanya hivyo, bonyeza neno subscribe hapo. Na leo ningependa kupata comment yako wewe ambaye unasikiliza simulizi, ili nijue wangapi ambao mnasikiliza simulizi, comment chochote kile. Basi nikukaribishe mpenzi msikilizaji, hii ni simulizi ya Inatosha Raisi katika sehemu ya 12. Karibu sana. Naamini ulikuwa na mashaka juu yangu, ila naomba unisamehe kwa kuchelewa kurudi nyumbani. Nilikuwa kwa rafiki yangu, kuna mambo ya kazi alikuwa anafuatilia, kwa hiyo niliamua kumsaidia mpaka amefanikiwa. Flora aliamua kumdanganya Hansi. Sawa, ni jambo zuri. Karibu sana mezani tupate chakula. Hansi aliongea huku akielekea mezani pale. Flora naye aliamua kuelekea mezani pale ili waweze kupata chakula. Japo Flora alikuwa hajisikii kabisa kupata chakula kwa wakati huo. Hansi na Flora walianza kupata chakula, na baada ya muda mfupi tu kuanza kupata chakula, Flora alimwambia Hansi kwamba ameshiba. Hivyo aliinuka pale na kuelekea chumbani. Hansi alikuwa akimwangalia tu Flora, na Flora baada ya kufika pale chumbani alikuta zawadi juu ya kitanda. Zawadi ambazo alizokuwa amenunua Hansi. Flora alipanda kitandani na kuanza kutazama zawadi zile. Hansi ananipenda sana, sijui hata nifanyaje, yani nisimfanye aweze kujutia kunichagua mimi. Naona kabisa mambo yanakwenda kuwa magumu kwangu na kwa Hansi. Sijui itakuwaje. Flora alikuwa akiwaza hayo, na baada ya muda mchache Hansi aliweza kuingia pale ndani. Vipi? Umependa zawadi? Hansi aliuliza huko naye akipanda pale kitandani. Haujawahi kukosea. Yaani kila kitu ambacho unaninunulia huwa kinanifaa sana. Hakika wewe unanijua sana. Alizungumza Flora, kisha akachukua zawadi zile na kwenda kuziweka kwenye kabati. Baada ya kuziweka zile nguo, alirudi pale kitandani na kuanza kuzungumza na Hansi. Walikuwa wakizungumza mpaka pale usingizi ulipokuwa umewapitia. Asubuhi na mapema Hansi aliweza kuamka kwanza na alielekea bafuni kwa ajili ya kuoga. Baada ya kumaliza kuoga, alirudi pale chumbani ambapo alimkuta Flora akiwa amekaa pale kitandani. Hansi, hivi ikitokea rais akatoka kimapenzi na mkeo, unaweza kuchukua maamuzi gani?
Flora aliuliza swali ambalo lilimshtua sana Hansi. Kwa nini umeniuliza swali hilo? Hansi aliamua kumuuliza Flora kabla hajajibu lile swali ambalo alilokuwa ameulizwa. Kuna movie nilikuwa nikiitazama juzi. Kuna kijana mmoja alikuwa anampenda sana mke wake. Sasa kwenye mambo ya hapa na pale, mke wa huyo kijana alikuwa amependwa na rais. Sasa yule kijana alijikuta akisalitiwa na mke wake, akamwacha na kuelekea zake kwa rais. Kwa namna ambavyo yule kijana alivyokuwa amechukua na alivyokuwa akimpenda mke wake, alikuwa amechukua uamuzi mgumu sana. Na maanisha alikuwa amejinyonga. Kama ingekuwa ni wewe, ungechukua maamuzi gani? Flora aliongea na alikuwa akimwangalia Hansi. Mimi siwezi kujinyonga, ila maamuzi ambayo ningechukua naamini yangempendeza rais pamoja na huyo mwanamke ambaye amenisaliti. Hansi alizungumza, na baada ya kuzungumza maneno hayo alitoka hapo na kuelekea kazini. Flora alibaki tu mpaka pale Hansi alipokuwa ameondoka. Hakuna njia nyingine ya kufanya jambo hili. Najua utaumia, ila hakuna jinsi. Siwezi kupinga ombi la rais. Flora ajikuta akiongea, na wakati anaongea haya alikuwa akikumbuka zile pesa ambazo alizokuwa amepewa na rais. Alishuka pale kitandani na kwenda kuchukua ile bahasha. Oh, hii ni hela nyingi sana, itanisaidia kwenye mambo yangu. Flora alikuwa akiongea na alionekana akiwa na furaha sana, ila alikuwa akihofia kumuumiza Hansi. Hakupenda kabisa Hansi aweze kujua nini ambacho kilichokuwa kikiendelea. Kwa upande wa Rais Johnson, yeye alikuwa akiendelea na ziara zake za kuzunguka katika mkoa huo. Na upande wa Flora, yeye alikuwa peke yake na alikuwa akiwaza mambo mengi sana pale juu ya ndoa yake. Alikuwa akikumbuka mambo mazuri ambayo alikuwa akifanyiwa na Hansi kabla hawajafunga ndoa. Flora vile vile alikuwa akikumbuka maisha ambayo alikuwa akiishi na Hansi kama mtu na mke wake, yani mke na mume. Kiukweli Hansi alikuwa akimfanyia mambo mazuri sana Flora, na Flora alikuwa akiwaza mambo mengi sana. Yani sio kama alikuwa mpendi Hansi, alikuwa akimpenda, ila kutokana sasa na yale mambo ambayo yalikuwa akiendelea hapo, ujue kupendwa na rais alikuwa jambo dogo kwake, lilikuwa ni jambo kubwa. Flora alikuwa akiwaza mambo mengi sana. Basi baada ya kuwaza kwa muda mrefu sana, aliamua kuondoka hapo na kuelekea nyumbani kwa mama yake ili aweze kumuuliza kitu mama yake. Flora alifika pale nyumbani kwao na kumkuta mama yake alikuwa akitoka. Basi baada ya kumwona Flora alifurahi sana. Yaani mama yake na Flora alifurahi sana kumuona mwanae. Karibu sana mwanangu, yaani nilikuwa nimekukumbuka. Mbona hukuniambia kama unakuja hapa? Mama yake na Flora alimuuliza binti yake huku akiwa amemkumbatia. Nimeamua kuja hapa bila kukupa taarifa mama. Vipi, mnaendeleaje lakini? Flora aliongea huku akiwa amekaa kwenye sofa. Salama, vipi wewe uko na mumeo? Mama yake alimuuliza. Sisi tupo salama mama, ila nimekuja hapa kuna kitu nataka nikuulize mama. Nahisi nitapata majibu sahihi kutokea kwako. Flora alizungumza na maneno yale yalimfanya mama yake na Flora aweze kuwa makini sana kumsikiliza Flora ni kitu gani ambacho alichokuwa anataka kumweleza. Aya, niambie mwanangu, na kusikiliza. Hivi mama, wakati umeolewa na baba na upo kwenye ndoa kwa miezi kadhaa, Ingetokea mambo yenu ya hapa na pale, ukakutana na rais akakueleza kuwa anakupenda, anakuhitaji hivi hivi, ungechukua maamuzi gani mama? Na ukizingatia wakati huo baba alikuwa anakupenda sana. Flora aliamua kumuuliza mama yake swali. Yaani swali lile lilimfanya mama yake kwa kiasi fulani aweze kuwaza. Kwa nini umeniuliza swali la namna hiyo? Na au huyo rais amekwambia kuwa anakupenda nini? Mama yake na Flora aliamua kumuuliza binti yake na alikuwa amemkazia macho. Hapana mama, hajanieleza chochote na sijawahi kupata nafasi ya kukaa na rais zaidi ya ile siku nilopata nafasi tu. Na kitu ambacho kimesababisha mpaka nikuulize, nimesikia stori kutoka katika nchi mbalimbali kwa kuna watu wanawasaliti wapenzi wao, yani waume zao, kwa sababu tu akipata nafasi ya kukutana na rais. Vipi kwa upande wako mama, unalizungumziaje swala hilo? Flora alimuuliza mama yake. Nachoamini ni kuwa kupata nafasi ya kuelezwa na rais kwamba anakupenda ni bahati kubwa sana, na unapopata bahati hiyo kila kitu kwako hufunguka na kufanikiwa. Kitu kingine, sidhani kama unaweza kumkataa rais kwa kisingizio eti umeolewa. Hapana, hiyo ni ngumu sana, kwa sababu rais anaweza akatumia nguvu yoyote ile na anaweza akasababisha hata umauti kwa mtu mmoja ama watu wote. Mama Flora aliongea kwa mapana, na mpaka hapo Flora kidogo alikuwa ameshapata jibu kamili kichwani mwake. Nashukuru mama kwa majibu yako. Sasa acha niweze kurudi nyumbani nikafanye mambo mengine. Muda umekwenda sana. Flora aliongea. Nina mashaka na swali lako mwanangu. Hapana mama, ondoa shaka. Yaani amini ninachokuambia ni sahihi. Flora aliongea, lakini kiukweli alikuwa akiongea huku akionyesha kabisa kama kuna hali fulani hivi. Sawa, nenda kamsalimie mumeo. Mamake na Flora aliongea kisha kamwaga mwanae. Sawa mama, hakuna tatizo. Salamu zako zimefika. Basi baada ya Flora kuzungumza hivyo, aliondoka hapo na kurejea nyumbani kwake. Leo natakiwa nikaonane na Mohamed. Naamini atakuwepo pale Nice Hoteli. Hayo yalikuwa ni maneno ya Hansi, na jioni hiyo alikuwa amepanga kwenda pale Nice Hotel kwenda kukutana na Mohamed. Kitu kingine cha muhimu ni kuleta mfanyakazi wa ndani ili awe anafanya shughuli zote za pale nyumbani. Maana nilimwahidi mke wangu kwamba nitamfungulia duka kubwa la nguo. Naona ni muda sahihi sasa wa kutimiza hilo. Hansi pia alikuwa akiwaza jambo hilo, na kweli alikuwa na lengo la kumfungulia mke wake biashara kwa ajili ya awe kidogo anaingiza kipato. Upande wa Flora, yeye alikuwa amekaa pale nyumbani na kuanza kuandaa chakula. Baada ya kumaliza kuandaa chakula pale alikuweka mezani, kisha akaanza kula. Ni muda sasa Hansi ameniahidi kwamba atanifungulia biashara, ila sioni kinachoendelea. Flora alikuwa akiwaza moyoni mwake, na alikuwa akihisi kabisa kwamba Hansi alikuwa amemdanganya. Masaa yalizidi kusonga na hatimaye muda wa Flora kuelekea pale katika hoteli ya Nice ulikuwa umefika pale. Flora alijiandaa pale kwa ajili ya kuelekea pale kukutana na Mheshimiwa Rais. Baada ya kujiandaa alianza safari ya kuelekea Nice Hoteli. Flora alikuwa amependeza sana, yani alikuwa akivutia sana. Wakati Flora yeye akiwa njiani kuelekea pale Nice Hoteli, Hansi yeye alikuwa anamaliza kazi zake ili naye aweze kuelekea pale Nice Hotel kwa ajili ya kwenda kuzungumza na Mohamed. Baada ya kumaliza mambo yake yote, Hansi naye alianza safari ya kuelekea pale Nice Hotel.
Alikuwa hajui kama Flora naye alikuwa akielekea katika hoteli hiyo hiyo na alikuwa akienda kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Na mpenzi msikilizaji, unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea endapo Ansi na Flora wakikutana hapo katika hoteli ya Nice? Na unamshauri vipi Flora ambaye tayari yupo kwenye mahusiano lakini yeye anaamini kwamba ataenda kufanikiwa baada ya kutembea na Mheshimiwa Rais? Stori yetu inazidi kusonga mbele na hapa ni mwisho wa sehemu ya 12. Kwa hiyo tukutane katika sehemu ya 13 ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Mpenzi msikilizaji, ulikuwa nami muda wote, msimuliaji wako Victor Dismas. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na usisahau mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa ndani ya chaneli yako ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe kwa ajili ya kupata simulizi ambazo zinakuja hapa na zinazoendelea. Na nikutakie siku njema. Bye bye, tukutane tena kwenye sehemu ya 13.